Jamani wewe, jamani mgeni, yaani umekaa ukala chakula hicho chakula unajua kilikuwa cha nani?
Chakula cha nani mwana? Kwani mimi sio binadamu? Ulitegemea nani aweze kula? Kwani hapa nyumbani kumbe kuna chakula cha mtu? Mimi ndo nishakula.
Binadamu mwenzangu, lakini inabidi ufikirie vizuri. Hapa nyumbani ndugu yangu, huruhusiwi tu kula kula ovyo. Ungemuuliza, unasema umekuja kwa nani? Huyu nani kwani? Huyo ndugu yako aliyokuleta. Kwamba hapa nyumbani ratiba zikoje ndugu yangu? Mimi nakukuta tu ndugu yangu umekaa unakula. Jamani wewe, huo moto utakaokuja kuwaka hapa, moto utakaokuja kuwaka, mimi sijui utakuwa moto gani. Unapokula chakula basi uliza hicho chakula ulichokula unajua cha nani?
Badala ya kuja na kujitambulisha jina lako umekaa hapo na kuniambia nini hati eti nimekula chakula cha nani sijui. Baba mwenye nyumba, tambua mimi ni babangu mkubwa na uwezo wa kufanya kitu chochote ninachokitaka. Hii ni nyumba kama ya baba yangu tu. Unanisikia vizuri? Sasa wewe kijakazi unaingilia masuala ya vyakula, wacha huyo anayekuja kuniuliza aje kuniuliza mimi. Wewe unateseka na nini? Wewe ni kijakazi tu na si ushajua kwamba mie nishakula? Kwani hujajua kwamba mie nishakula hicho chakula?
Ha, tafadhali wewe usije ukanipigia kelele mimi. Mimi nishakwambia ndugu yangu, mimi sio kijakazi. Kama wewe ulivyokuja kwa babako mkubwa na mimi hapa kwa shangazi yangu. Mimi niko kwa shangazi yangu, sema namsaidia saidia tu. Uwezi ukaja ukakaa ndee kama vile umepigwa na bomu la matako, uwezi basi kutembea. Mambo ni tafrani ndugu yangu, mambo ni mihangaiko. Kufanya kazi ndani kwa ndani, eh? Na unapofanya kazi hiyo ndo silaha ya mtoto wa kike. Au wewe mwenzangu utakindoa, eh? Kwanza unaitwa nani? Hata jina sikujui.
Kwani ukinijua
Mwenyewe akikusikia wewe, mwenyewe akikusikia nakwambia moto atakaowasha sijui nisemeje. Kwa roho mbaya ndugu yangu. Oh, mamkubwa na roho mbaya. Mamkubwa na roho mbaya tena na roho mbaya sana. Nikwambie tu. Eh, kumbe shangazi ana roho mbaya ndugu yangu. Ukikaa hapa utamjua vizuri. Eh? Na hicho chakula ulichokula ndugu yangu, nyongo itakutumbukia tumboni. Yaani hapa ni kama umekuja jeshini. Uko vitani, bado tu hujakabidhiwa silaha. Umekuja na elementi. Maanake mibao itatembea hapa ndani.
We. Kama kazoea kukupiga mibao, atakupiga weye. Lakini mie nakwambia hata siku moja hatagusa hata kidogo. Kwa sababu mimi ngozi yangu haipigwi ovyo. Na nikipigwa ovyo, mie huwa na furaha.
Haya mgeni, wewe wafura. Tena wafura sana. Naona kama mzogo uliokufa. Sasa ndugu yangu hapa jiandae. Utafura, utafurumuka. Utafura, utafurumuka. Utafura tena. Haya. Wacha mimi nikaendelee na shughuli zangu, chakula chakula. Mimi sina maneno. Nasubiri tu vurumai.
Karibu mwanangu, unajua hapa mambo ni kidogo kidogo. Lakini ninapojaribu kumwambia mama yako aweze kumpa mwanangu muda, hataki kunielewa hata kidogo. Robert anachohitaji ni wakati, ni muda. Lakini mimi na imani unapompatia Robert muda, wewe na Robert mtaoana tu. Hakuna mtu mwingine ambaye atachukua hiyo nafasi ya Robert zaidi yako wewe. Nakuona wewe katika nyumba yangu na sio mtu mwingine yoyote. Eh? Eti mama, binti mzuri kama wewe.
Hakuna shida mama yangu. Nadhani wasiwasi wa mama ni vile Robert hajibu hata simu zangu kwa wakati. Wakati mwingine anakuwa busy sana na hata anifikirii mara mbili. Nadhani hiyo ndo wasiwasi wa mama. Lakini mimi sina tatizo. Najua labda wakati mwingine anakuwepo yuko theater, yuko na wagonjwa. Labda wakati mwingine lipo jambo ambalo linamtatiza asiweze kupokea. Kwa hiyo mimi namuelewa vizuri kabisa na sina shida naye. Najua atakapomaliza shughuli zake basi atanitafuta.
Mwanangu, unajua kazi ya Robert ilivyokuwa ngumu. Wakati mwingine unaweza kukuta huko yuko anapasua watu. Zile damu ambazo amekwisha tizama zimeshamuumiza akili, zinamfanya kwamba hata siwezi kuwa na furaha. Sikiliza nikwambie Teddy, ukitaka kuwa na Robert, mimi Robert ni mtoto wangu. Nenda naye taratibu. Msifie Robert hapa na pale, hata katika kazi zake. Usijali kuhusiana na nini, kaa naye karibu. Hata kama hajakujibu, lakini we unaweza kwenda pale hata umebeba kitu kidogo. Ndivyo tunavyoanzaga katika mapenzi mwanangu.
Oh, mama, siwezi kubeba kitu na kupeleka. Ipo siku ambayo nilifanya hivyo, lakini sikufanikiwa kabisa kuweza kumuona. Alikuwa busy, very busy. Kwa hiyo mimi naona tu nimpatie muda. Atakapokuwa na utayari, mimi na yeye tutakutana tu.
Lakini kwa leo mama yangu hapa nilipita tu kuweza kukusalimu kwa sababu sijakuona muda mrefu sana nyumbani. Na nikasema nipite kwa sababu nilikuwa napita mitaa ya karibu, niseme nitoe salamu zangu na kisha niondoke.
Nashukuru mwanangu, lakini hupaswi kukata tamaa. Hupaswi kukata tamaa hata kidogo. Robert ni wa kwako.
Habari ya kwako Mansun, unaendeleaje kwa sasa? Pole, nimekuona hapa nikasema nikusalimie.
Kwani wewe unaniona naendeleaje? Eh? Umesikia kwamba mimi naumwa? Ha? Yaani mtaa unaumbea sijapata kuona. Habari Mansun, unaendeleaje? Wewe inakuhusu nini? Si uendelee na maisha yako. Kwanza nilisikia umepata kazi. Umekuja tena huku kuja kufanya nini? Ama ndo kazi zimesha kushinda? Huna chochote unachokiweza. Habari Mansun, hujambo? Ha, niachie maisha yangu jamani. Eti wewe, Ana, mwana kujidai kwamba wewe unajielewa.
Mi nimekusalimia tu Mansuni. Sijasema kitu chochote kile. Na wala mimi sijawahi kusema kwamba najielewa. Mimi sijui maneno yanatoka wapi. Mansun, haijalishi kwamba mama yako na mama yangu wanagombana kila wakati, lakini sisi ni ndugu. Na unaona namna gani ambavyo tuko wachache. Mansun, nilisikia umepata tatizo. Kwa kweli nilisikitika, na hata kama ingekuwa ni mimi, najua kwamba ungekuja kuniona.
Eti hata ingekuwa ni wewe ningekuja kukuona. Kukuona nikwambie kitu gani? Ana, unajua kabisa sitaki urafiki na nyinyi. Mama yako ni mchawi. Nitajuaje ameniwekea kimavi ili kila mtu katika maisha yangu aweze kuondoka? Ana, wewe ni ndugu. Ndugu wa nani? Nani alikutambulisha kwetu kama ndugu yetu? Usitake kujipa maujiko. Tafadhali naomba uondoke hapa. Sihitaji huo huruma wako. Mimi sio wa kuonea huruma, sio marehemu. Natembea, nina nguvu na nina akili kukuliko.
Sawa, basi nisamehe, nitakuwa nimekosea. Nisamehe sana Mansun, lakini tambua, ukiwa unahitaji msaada wowote, tupo kwa ajili yako. Mama yangu mimi si mchawi. Mama yangu ni mtu mzuri, mwenye upendo wa dhati. Sijui ni kwa sababu gani nyinyi mnamuona mchawi. Mama yangu hajawahi kuloga mtu yoyote. Amekuwa akiwatakia mema kila wakati, na ni mtumishi wa Mungu.
Hebu ondoka. Si nimeshakwambia uondoke. Uko hapa unasubiri kitu gani? Ondoka zako bwana. Ha? Tena ukome.
Mnafiki mkubwa wewe, Felicia. Nimekushusha vyovyote leo. Huna hata haya wewe.
Umenishusha vyovyote? Ulikuwa umenipatia vyeo? Mbona sikuelewi Rian? Una matatizo gani?
Hebu mwangalie huyu msichana mnafiki, na sura yake imetumbuka kama bamia aliyeoza. Hivyo unasubutu kuweza kusema hivyo? Wewe nimekuona kabisa na Justin. Si ulikuwa unajua Justin ni mpenzi wangu? Kumbe ulikuwa unanipiga vita huku wewe ukiwa unafarijika na kufurahia na Justin. Lengo lako lilikuwa niondoke kwa Justin ili wewe uweze kupata maisha marefu na Justin. Sikiliza nikwambie Felicia, wewe ni takataka, mzoga, tena usiojielewa. Mimi makombo niliyoyatema, wewe ndio umeenda kuokota na kula.
Hebu nisikilize Rian, nilikupatia nafasi uweze kunipatia kaka yako. Uliwahi kufanya hivyo? Ukaniambia kwamba familia yako imemchagulia kaka yako mke. Ulitegemea mimi niishije? Hata mimi pia napenda kuwa na mpenzi anayenipenda kwa dhati. Huyo Justin ulimchukua katika mikono yangu tukiwa tumeanzisha relationship, japo haikwenda mbali, lakini ilikuwa ni katika mikono yangu. Kwa hiyo sina nilichokiiba rafiki yangu. Nilichokifanya ni kurudisha koloni nyumbani. Nimepigana vita kuweza kumrudisha Justin nyumbani.
Hata siku moja usije ukajaribu tena kunipiga kibao. Hicho kibao ulichonipiga leo nitakuletea shida ambayo hujawahi kupata. Tambua mimi ndo bosi wako. Nimekuwa nikikupa kila kitu, takataka mkubwa wewe. Kumbe uko pale kwa ajili ya manufaa yako binafsi. Nyinyi ndo marafiki wanafiki. Rafiki gani wewe usiyekuwa na haya? Nilimchukua Justin kwako na Justin alikuwa hakutaki. Sasa kwa taarifa yako, yule zezeta nikimtaka hata sasa hivi atarudi katika mikono yangu na huna lolote la kufanya.
Nisikilize nikwambie wewe, Justin wa kipindi kile ni tofauti na wa kipindi hiki. Justin nampatia penzi, tena penzi moto kabisa. Justin namjali, hujawahi kumjali kama ninavyomjali mimi. Justin nampatia mahabati ambayo ni ngumu sana kuweza kunisahau kwa sasa.
Kipindi kile nilikuwa na juhudi kidogo, lakini kwa sasa juhudi nimeziongeza. Kwa hiyo kama una ndoto za kuweza kumrejesha Justin, na katika kumbukumbu zangu nakumbuka ulimwambia kwamba Justin ni maskini wa kutupwa, hafai, ulimzalilisha yule kijana. Nisikilize wewe paka pori maskini wewe. Wewe na Justin mnaendana. Mimi nimtake Justin tena? Yaani sehemu ambapo umepita wewe maskini kwa maskini mwenzako? Hapana. Umaskini ni katika mapenzi yenu. Lakini kwangu mimi ni kijana ambaye nina uwezo kupata mwanaume yeyote ninayemtaka. Nataka tajiri. Sijaumbiwa nyota umaskini. Unaona hata katika familia yetu Robert hawezi kutembea na kitu kama wewe. Robert anataka watu wanaojielewa upstairs, wawe na akili nzuri, lakini wewe you have nothing in your ubongo. Nothing. Kwa hiyo ndugu yangu, utateseka maisha yako yote, na kuanzia leo nisione simu yako na nimefuta namba yako. Sitaki uwe karibu na mimi.
Daktari, kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Japo umeshachukua vipimo, nikupe tu maua yako. Daktari, wewe ni mwanaume mzuri, unavutia kwa kweli. Unajua, kama sikuwa na huyu boyfriend wangu, kwa kweli ningeweza kusema kitu kwako. Daktari, nisamehe kwa kusema maneno hayo, sikuwa na njia nyingine. Nimejaribu kukutizama, nikajaribu kuangalia na mimi nikaona kabisa, yani mimi na wewe tungekuwa karibu, nadhani tungefanya kitu.
Niseme tu shukran, lakini pia katika vipimo vyako vinaonyesha kabisa kwamba hauna ujauzito kwa sasa. Kwa hiyo mimi nikuambie kwamba unazifahamu tarehe za kupata ujauzito? Na je, unafahamu wakati unajiandaa kuweza kupata ujauzito unatakiwa ule virutubisho gani ili hata mimba utakayoibeba uweze kubeba mtoto ambaye atakuwa na nguvu, atakuwa na akili na utakuwa umejiandaa pia na wewe vizuri.
Oh, daktari, hujui ni kwa kiasi gani ambavyo nimejaribu. Sijui kama huyu mume wangu atanielewa. Wakati wote huniona kama tatizo. Kila kitu mimi huwa nakifahamu kwa sababu nimehudhuria kliniki mbalimbali na nimeeleweshwa hayo yote, nilijiandaa vizuri. Lakini sijui ni kwa sababu gani mimba hii haiwezi kukamata. Na ninapojaribu kumwambia mume wangu, hebu twende basi huko hospitali tukapate kufanya mazungumzo na hawa wataalam, yeye huwa ananitolea nje.
Sikiliza nikwambie, bibie Kidoti, nenda naye taratibu. Wanaume kwa kawaida huwaga ni wagumu sana, lakini akielewa umuhimu naye atakuja hapa. Tunaweza kusema tatizo ni wewe, lakini tukakuta mwanaume ambaye uliokuwa naye yale mayai yake hayana mbio, hayafiki katika mfuko wako wa kizazi, hayafiki kuweza kutengeneza mtoto. Kwa hiyo inabidi tumwandikie virutubisho ambavyo vitamsaidia ili mayai yaweze kukimbia.
Mimi niseme tu kwa kweli nitajaribu, lakini nikiona ninashindwa, nitajaribu hata huko nje niweze kuangalia, je, kizazi hiki kimo ama hakimo, niweze kujua moja.
Hapana mama, kama uko kwenye ndoa yako sio vizuri kufanya hivyo. Hairuhusiwi kuweza kumzunguka mwenzio. Kaa, zungumza na mwenzio muweze kuelewana. Kwa nini ufanye hivyo?
Kwa kweli daktari, ushauri wako wewe inatosha, lakini ninayepitia ikaeka ni mimi. Yule mwanaume amekuwa akinitukana matusi bila kujali, kuniita mgumba na majina ya ajabu ajabu. Sasa huko tunakoenda nitataka kumwonyesha kwamba mimi ni mwanamke, tena mwanamke shupavu. Yaani wewe ni kuingia na kutoka, ni kuingia na kutoka, yaani kama huko vile ni panya anaingia kwenye tundu lake na kutoka. Wewe unafanya kazi gani ambazo mimi nisizozijua? Kwa sababu juzi umekuja umelewa, jana umekuja umelewa. Hiyo pesa ambayo unalewa nayo si ulete tukaweze kununua chakula. Unajua kabisa mimi hali yangu sio nzuri, ne? Nakaa na wewe unashindwa kweli kuleta hiyo pesa tukanunue chakula.
Hivi una tatizo gani wewe? Kwani ninapopata pesa nyingi sikupatii? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, wewe unachotakiwa kushukuru ni kwamba mimi nimekuwa bwana wako.
Katika umri uliokuwa nao ni nani ambaye angekubali kuwa bwanako? Lakini mimi nimemfunga paka kengele. Stani, nimejitolea vya kutosha. Alafu pesa yangu sio ya kuiulizia. Wewe unafanya nini? Bi mkubwa, tafuta pesa yako. Mimi ninachotaka niweze kuwa na furaha, na wewe tafuta furaha yako.
Unasema nini? Sasa hivi umepata wanawake wengine wanaokupa jeuri huko unakoenda. Sasa kwa taarifa yako, kama uachi pesa ya chakula hapa na hapa nyumbani usirudi. Sina shida ya mwanaume kiasi hiko. Nilikuchukua ili tuweze kukaa na kuweza kujenga familia, lakini hiyo familia tunaijenga muda gani wakati muda wote umelewa? Eh? Ukija huna kazi yoyote, ni kama mtu aliyekufa. Stani, hapa nyumbani sitaki kukuona tena. Tena ikiwezekana beba vizaragoza vyako nenda.
Sasa mimi najitahidi kadri niwezavyo, ni kama vile unanyonya damu. Hebu niangalie mimi ninavyokonda kila wakati. Wewe mama, sijui una shida gani? Yawezekana hata wakati wa kuzaa umepita. Mimi siwezi kuzalisha wazee, sina nguvu hizo. Sikiliza nikwambie wewe mama, kiukweli ulinichukua na tuliongea, lakini mimi naona nashindwa, na nikiwa na akili timamu mamangu wewe siwezi hata kidogo. Wewe ni sawa tu na mamangu, siwezi hata kidogo, mpaka nijitoe ukakasi kichwani, yaani nijilipue, nijifanye bendera imekatika.
Pumbavu mkubwa wewe. Kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nakupa pesa, mbona ukusema hayo maneno yote? Mbona ulikuwa unafurahia? Kwa sababu sasa hivi sina kazi. Sawa baba, huwezi kuzalisha wazee. Utakuja kubeba vitu vyako na kwenda, utalala barabarani, sitaki kujua.
Kilichokuleta katika ofisi yangu nini? Eh? Nakumbuka mara ya mwisho ulipofika hapa nilikwambia nisiwahi kukuona tena. Unafikiri hii ni choo? Unaweza kuingia muda na wakati wote unaotaka? Tafadhali naomba utoke.
Ofisi gani? Unanifukuza kama takataka mimi? Sikiliza nikwambie Justin, niko hapa kwa ajili yako na sitaondoka kabla sijakwambia. Najua wewe na Felicia mnachokifanya. Huna hata haya. Felicia yule ndo wa kwenda kuanza kuhangaika naye? Mwanaume mzima huna hata akili wewe. Hovyo tu, tena bora nilikuacha. Mchafu kuoga, huna pesa yoyote, maskini, mwenda wazimu. Felicia ambaye ametembea na marafiki zako, na leo wewe umeenda umejigongesha kwake.
Oh, kumbe nyinyi ni wale maex ving'ang'anizi eh? Mimi na Felicia, wewe inakuhusu nini? Awe ametoka hata na dunia nzima, lakini kwa sasa hivi Justin, Felicia ndio chaguo langu. Ni mwanamke ambaye ananipenda kwa dhati, ananihudumia. Hujawahi kunihudumia kama anavyonihudumia Felicia. Wewe ni mtoto wa tajiri, ni mtu mwenye pesa. Naenda kwa hao wenye pesa, wacha kunipigia kelele. Umesikia wewe? Mimi na wewe hatuna uhusiano wowote, na uhusiano wetu ulisha kuisha kitambo. Sijui unakuja hapa kufanya nini. Tafadhali toka katika ule mlango ulioingilia.
Ataachaje kukuhudumia wakati mnafanana? Mimi nilikuja kufanya kazi ya ufanyakazi ama nilikuwa ni mpenzi wako? Lazima kuwe na mipaka. Kuna wengine vijakazi wananyota vijakazi na kuna wengine wananyota mapenzi. Unanisikia vizuri Justin? Sijutii kukuacha. Nimekuja kukwambia tu wewe ni loser. You are a loser. Wewe ni mwanaume ambaye ni mpuuzi tu. Ni mwanaume usiyejielewa. Kama umeweza kumrudia Felicia, huna chochote kile, ni mpumbavu tu.
Hebu toka bwana, toka! Kisirani mkubwa wewe, shenzi nini wewe? Katika hii ofisi iwe mwanzo na mwisho, kiruka njia wewe.